Nina somo nalofundisha la wakati wa mwisho, mambo gani ambayo yanayotokea na ama sisi tunatakiwa kuwa vipi. Lakini Jumanne iliyopita tulikuwa tunaangalia kipengele kimoja ambacho kinawahusu watumishi wawili ambaye ni Musa na Elia. Tukajifunza tukaona kwamba katika kipindi hichi hizo roho ama roho iliyokuwa ndani ya Elia na iliyokuwa ndani ya Musa ipo kazini, itakuwepo na ipo kwa ajili ya utendaji. Na sio kwa sababu ya sasa tu, tuliona pia hata kipindi kile cha Yesu Kristo zile roho zilikuwepo. Zile roho zilikuwa ndani ya Yesu Kristo zikitenda kazi na zilikuwa zimebeba makusudi. Tulijifunza ya kwamba hatufanyi kazi sisi kwa sababu katika kila kusudi lililobeba wakati wake, kwamba majira, huwa kuna roho inaachiliwa kwa ajili ya utendaji. Ziko roho saba za Mungu kwa ajili ya utendaji. Ukienda kwenye Ufunuo, sitaki kuzungumzia huko, lakini ziko kwenye Ufunuo zinatenda kazi, na huwa zinatenda kazi katika majira kulingana na kusudi la wakati huo. Kwa hiyo tuliona ya kwamba kwa majira yale ambayo Yesu alikuja ama alipokuwa hapa duniani, hata Musa na Elia wakatokea. Wale wanafunzi wake walimuona Musa na Elia. Sasa swali linakuja tunajiuliza, walijuaje kwamba yule ni Musa na Elia? Unaona hiyo sasa? Kwa hiyo ni zile roho ambazo zilikuwa zinatenda kazi kwao. Na hata wakati Yesu Kristo alipokuwepo pia aliwauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Na wengine akasema wanasema wewe Elia, wengine wanasema sijui wewe labda sijui ni Yohana, labda ni mmoja wa manabii na hivi na hivi. Kwa hiyo walikuwa wana guess kwa sababu kizazi kile kilikuwa kinatambua kitu ambacho kanisa leo hakitambui. Ndio tuliangalia Jumapili iliyopita kwamba tuna majira ambayo sisi ambao ndio wajiliwa wa majira hayo hatujui hayo majira na wala hatuna taarifa wala hatuelewi nini kinaendelea. Na kama vile wale walivyokuwa wanajua kwamba Elia atarudi, walikuwa wanaelewa, lakini hawakuyatambua majira, hawakuyatambua. Ndio maana Yesu alipokuwepo hapa, zile roho zilikuwepo na Elia alikuwepo. Sio mtu Elia, sasa mimi nitataja tu jina, lakini roho iliyokuwa ndani ya Elia ilikuwepo kitenda kazi, na roho iliyokuwa ndani ya Musa ilikuwepo kitenda kazi. Lakini sasa pamoja na kwamba zilikuwepo na watu wakaulizwa, watu wakawa wanasema sema huko, huyu anaweza kuwa ni Elia bwana, huyu anaweza, yaani wanafahamu kitu lakini hawafahamu kitu. Kwa hiyo wako mahali ambapo kama vile hawaelewelewi kama kanisa lilivyo. Tunafahamu tunaenda mbinguni, lakini hatufahamu kama tunaenda mbinguni. So ni hapo mahali ambapo tunaona kwamba kuna ufahamu, kuna kufahamu kitu ili uweze kufahamu kitu. Lakini unaweza ukashindwa kufahamu kitu na ukajikuta hata kile unachokifahamu huwezi kukifahamu. Kwa hiyo kinabaki kuwa kina hang kwenye hewa ama kwenye anga ambalo linapoteza uwezo wa kukusaidia. Kwa hiyo unakuta taarifa, sisi kanisa tuna taarifa ama tuna ufahamu, tuna ufahamu ama tuna ufahamu, tuna taarifa ya kitu ambacho hakina uwezo wa kunisaidia. Nina taarifa za wokovu, nina taarifa za Kristo Yesu, nina taarifa za uweza, nguvu, mamlaka, utendaji. Lakini nguvu hizo na uwezo huo hazina uwezo wa kunisaidia mimi na hazina uwezo wa kutenda kazi kwangu. Kwa nini? Sasa hili ndio tatizo ambalo lilikuwepo pia wakati huo na sasa hivi pia lipo. Lakini sasa sisi tunajifunza nini? Tunajifunza ule upande wa utendaji wa Mungu, kwamba inaelewekaje kwa watu, watu wanaelewa nini? Hiyo mimi ni usi. Mimi ninachojua najua kwamba Mungu anafanyaje kazi. Kwa hiyo hapo ukikaa hapo utatembea na wingu lake Mungu. Na ukitembea na wingu lake Mungu utakwenda katika yale majira, yani utakuwa ndani ya majira yake na yale mambo husika, mambo yanayofanyika, taarifa zinazotakiwa kujulikana zitapitishwa na kwako pia, kwamba ufahamu wako ile kwa lugha utakuwa up to date, yani utakuwa kwenye wakati. Leo hii kila kijana ana smartphone, ni wachache ambaye hawana. Lakini kwa nini kila mtu ana kitu fulani? Wako up to date kwa sababu ndio kitu kinajulikana kiko sasa kwa sababu fulani. Kwa hiyo kuna taarifa ambazo kuna watu wanazo.
Na hizo taarifa ni kwa sababu ziwawezeshe wao kuishi wakati fulani. Na sasa Eliya na Musa katika utumishi wao wale walikuwa ni watu kama jinsi ninavyoonekana mimi na wewe na mtu mwingine. Na hii ndio nataka ikutie nguvu katika utumishi wako, kwamba wale walikuwa ni watu tu waliozaliwa na mwanamke kama jinsi ambavyo wewe pia na wewe umezaliwa, walioishi katika aina ya maisha ya kawaida kama vile wewe unavyoweza kuishi ama ambavyo unavyoishi. Lakini kwa sababu kulikuwa na kusudi la Mungu ambalo alikuwa ameliweka ndani yao katika kuzaliwa kwao, ile alimwambia Yeremia, jamani, nalikujua wewe, kwa hiyo usinihojihoji maswali. Musa naye anamuuliza Mungu, anamwambia usiniulize ulize, mimi ndio niliwaumba hao unaosema sio wenye vigugumizi na maviziwi na nani, mimi niliwaumba. Kitu gani? Kwa nini alikuwa anajibu haya? Kwa sababu ni yeye aliweka hilo kusudi ndani. Sasa Musa haelewi yeye. Yeye anaona kwamba kwa nini unitume mimi? Kwani wewe huoni mimi siwezi kusema? Mimi nilikuumba hivyo na niliweka kusudi hivyo kwako. So wewe nisikilize mimi na uende. Sasa ukinisikiliza na ukaenda, sasa hapo itakuwa sawa, kwa sababu sio wewe unaenda kusema. Sasa wewe, mimi ninapokupa hiyo taarifa, nina roho nitaweka ndani yako. Sasa hiyo roho itakaokaa ndani yako, unajua kuna roho ya utumishi. Kuna roho ya utumishi ambayo inatenda kazi pamoja na sisi. Roho ya utumishi hainipi mimi kwenye kuishi kwenye wokovu wangu, haina shughuli na wokovu wangu, ina shughuli na utumishi wangu. Ndio maana nafika wakati ile roho ikiwa iko ndani yako na umejitambua, ina overlap, inakuvaa. Ikikuvaa sio wewe tena, kwa sababu sasa ni yeye anafanya. Kwa hiyo pale unakuwa akili si zako, maneno si yako, ufahamu si wako, ndio unajikuta unakuwa kwa namna. Mimi ndio najikuta nakuwa kwa namna fulani, kwa sababu ile ni roho ya utumishi inayotenda kazi, na inatenda kazi kwa sababu imeachiliwa, kwa sababu kuna kazi, kuna kusudi la kufanya. Sasa tuliona, tukamuona Eliya. Nilikuwa najaribu tu kufafanua kidogo ili tuweze kwenda pamoja kwa wale ambao hawakuwepo. Tulimuona Eliya na tukaliona lile kusudi ama ile kazi ambayo Eliya alikuwa ameitwa ama alikuwa ndo ameitwa kuja kuifanya. Na tukamwangalia Eliya, alikuwa amekaa kama vile hana wasiwasi. Ndio maana aliitwa mtaabishaji. Yaani alikuwa kama vile yeye ana shida kwa sababu alikuwa anajua Bwana yu pamoja nami na hakuna kitu cha kufanyika kwangu. Lakini tuliangalia wiki iliyopita tukaona ile nguvu ambayo ilikuwa ndani ya Jezebel ambaye ilimfanya mpaka Eliya akatoroka na akatamani kufa. Ni kwa sababu sasa kile ambacho yeye na mahali ambapo yeye Eliya alikuwa amewekwa sasa kumthibitisha Mungu na kumdhihirisha Mungu. Tukasema ile madhabahu ya kifalme. Sababu kipindi hicho tulisema kwamba ilikuwa ndio kipindi Mungu anatetea kiti chake cha ufalme, anapigania kiti chake cha ufalme ambacho ndio kiti cha enzi. Sasa ndio kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika Israeli kwa wakati huu, madhabahu ya ufalme ilikuwa imeuzwa kwa shetani. Na kwa sababu ilikuwa imeuzwa kwa shetani, aliyekuwa na nguvu pale wala alikuwa sio mfalme Ahabu. Sababu mfalme Ahabu alikuwa tu kama mdoli anaendeshwa na mke wake, lakini mke wake Jezebel ndio alikuwa na nguvu, na ndio hiyo iliyompa Jezebel jina, kwa sababu ni ya ile roho iliyokuwa inakaa ndani yake ya miungu ya Sidoni ya kwao, sababu yule alikuwa ni mungu mke. Mimi naweza nikawa mungu mke ni kwa miungu ya kwetu. Inategemea kama nilikabidhiwa kwa miungu ya kwetu kwa sababu fulani, ninakuwa na cheo fulani kule. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho mimi sio yule mnayeniona. Ni kama vile kwenye utumishi sasa. Katika ulimwengu wa kawaida utamuona Salome ama utaniona Helena, utamuona, lakini tukiingia kwenye ulimwengu wa roho hautamuona Helena huyu, utaona mtu mwingine, kwa sababu inategemea mimi ni nani katika huo ufalme. Kwa ile nafasi yangu katika ufalme huo ndio udhihirisho wangu katika ulimwengu huo wa rohoni utakavyoonekana. Na hawa watumishi wa Mungu hawa walibeba huo udhihirisho mpaka leo tunawaona wanaonekana ni watu wakuu.
Ni watu wakuu kwa sababu walitambua nini walichoitwa kufanya na nini kilikuwa ndani yao ili waweze kufanya hicho, na wakakitumia, wakafanya. Na walipofanya sasa katika ulimwengu wa rohoni sasa wako kwenye ile nafasi yao. Kwa sisi tunapowasoma hapa sasa tunawasoma kama washindi fulani, kwa sababu waliishi katika huo ushindi wakati wa kuishi kwao. Sasa ni kitu cha kusikitisha kwa sababu kanisa ndio lilitakiwa liishi katika ushindi huu wakati wa kuishi kwetu ambao ndio sasa. Lakini sasa kwa sababu ya kutokutambua kitu tunachotakiwa kukitambua, ndio maana tuko tu watu wengi wako, lakini Bwana ametupa neema kwa ajili ya kuweza kuwaondoa watu huko mahali wameshikiliwa ili waweze kufika mahali pa kujitambua. Ametupaka haya mafuta na ili watu waweze kujitambua, na Mungu atawajalia hiyo neema, mtasimama na Bwana atawatumia kwa jinsi ya utukufu wake. Amen. Kwa hiyo tulimuona Eliya kwa namna hiyo, nisiende sana kwa Eliya, lakini sasa tunamwangalia Musa ili tufunge ukurasa huu. Tunamwangalia Musa. Hizi ni roho mbili ambazo ziko katika utendaji kipindi hiki cha mwisho na ni muhimu sana. Tulivyokuwa darasani mara nyingi nimekuwa nikisema ya kwamba hakuna kitu kipya kwa Mungu, sababu anavyofanya Mungu ni vile vile ambavyo alishawahi kuvifanya na wahusika ni wale wale ambao walishafanya. Kwa hiyo ni roho ndio inatembea kufanya kazi. Kwa hiyo ni kama vile tunavyoona kwamba roho ya zinaa ikija ikianguka kwa mtu ikakaa ndani ya mtu atafanya zinaa ya aina fulani ambaye roho ya aina fulani imekaa ndani yake. Kwa hiyo zinapewa majina kwa sababu kuna roho ya jina hilo ndio anakuwa yuko pale anawakilishwa na mtu. Sasa mimi na wewe tunatakiwa kumwakilisha Mungu kupitia ile roho anaiweka ndani yetu ama anaiweka ndani yetu sisi kama watumishi wake kwa ajili ya kutimiza wajibu wetu. Usikae ukatafakari na kuangalia ni namna gani, sijui itakwendaje, nikienda. Ni kweli hata mimi nilikuwa hivyo zamani. Wasiwasi uliokuwa nao na kufikiria sasa nitaweza, sijui nitawezaje. Hiyo sio shughuli yako wala ya kwangu. Sio hiyo. Shughuli yangu ni moja tu ambayo nilisema Jumapili iliyopita, kuitaka roho iliyokaa ndani ya Eliya kwa mujibu wa wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza. Lakini leo tunapoangalia, tunataka kuangalia roho iliyokuwa ndani ya Musa ni ipi? Tunamuona Musa katika kazi ambazo alifanya. Eliya alimthibitisha na kumdhihirisha Mungu kipindi kile ambapo alikuwepo. Lakini sasa tunaona kuna ujio wa roho ya Musa kiutendaji katika siku za mwisho, ambaye sasa hivi roho hii iliyokuwa ndani ya Musa ni muhimu na ni lazima, kwa sababu ndio kipindi chake. Ni kipindi chake kwa sababu ni kipindi kilichofanana na kipindi kile cha taifa la Israeli wakati uliokuwa umefika wa wao kutolewa katika ile nchi ya Misri. Kwa hiyo Musa aliwekewa ama alipandikiziwa ama ile roho ilikaa ndani yake ili aweze kutimiza hilo. Na utumishi wa wakati huu, roho hiyo lazima ikae ndani kwa sababu ni kipindi ambacho kanisa kinapita kwenye maandalio na maandalizi. Ninakumbuka nilisema hata Jumanne nikasema nimeona watumishi nao wafahamu mimi ambao sasa hivi sio kwamba wamekuwa wapole, wamebadilisha mwelekeo wa kuhubiri kwao na kufundisha kwao. Sasa ndio maana kusema roho inakaa ndani ya watu. Yaani hiyo roho ikikaa ndani yako, wewe huwezi kusema kitu kingine. Huwezi, utatembea kwenye ile, kwa sababu sio wewe, wewe unakuwa unatumika tu. Ili mradi kwamba umeruhusu na umekubali. Lakini inaposhindikana basi kutakuwa kuna tatizo. Kwa hiyo ujio wa roho ya Musa kiutendaji katika siku za mwisho. Roho ya Musa imekuweko kutenda kazi ndani ya watumishi wake Mungu kipindi hiki cha mwisho kwa ajili ya, sasa ndio nitaelezea hizo sababu kwa nini, naona, na kwa jinsi gani zilitenda kazi. Tunazitambuaje hizo roho zilitenda kazi? Taenda haraka haraka kwa sababu ya muda niweze kuacha. Katika kipindi hichi cha mwisho kwa ajili ya kuwatoa watu wanadamu kutoka kwenye vifungo vya adui, kama ilivyokuwa wakati ule, kama ambavyo nilivyosema, ile roho iliachiwa ndani ya Musa Kwa sababu ya kutoa taifa ambalo lilikuwa limeshikiliwa pale Misri. Ni taifa, ni watu wa Mungu, ndio. Sisi ni watu wa Mungu, ni wana wa Mungu, ni uombaji wa Mungu, ndio. Lakini watu wameshikiliwa na shetani. Na kama watu wameshikiliwa na shetani, wewe unafikiri nani anaweza kwenda kuwatoa? Mungu anafanya kazi kwa utaratibu na kimfumo. Lakini tunahitaji kufahamu hilo ndio tuweze kuelewa kwamba unawezaje ukakaa vizuri kwenye utendaji wako wa kazi na mtu asikuyumbishe. Kwa sababu kama Mungu anafanya kazi kimfumo, na kipindi hicho cha taifa la Israeli ilipofika wakati wa kwenda kutoa taifa, kuwatoa sasa kule mahali ambapo alisema yeye kule kwa Farao kule Misri, tunaona Mungu alijitokeza yeye akaenda pale Musa yuko, alimfuata, alienda. Hilo ni la kwanza sasa uweze kuliona. Wewe sio kwamba ulitaka hata hicho kilichowekwa ndani yako. Maana unaweza kuna mtu mwingine anaweza akasema hapa kwamba mimi kwanza sijamsikia Mungu akisema. Lakini kile kilichowekwa ndani yako ni nani alikiweka na ni kwa kusudi gani? Hata leo wewe ukawa huyo ambaye ndio mtumishi ama ndio unaandaliwa ama ndio unajiandaa kwa ajili ya kuwa mtumishi. Ni kwa nini hiyo kiu imeonekana ndani yako? Ni kwa sababu kuna kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Sasa labda siku ya kukujilia kama alivyomjilia Musa pale kwenye kichaka ilikuwa haijafika. Kwa hiyo Musa ilipofika siku yake ya kufika, kwa sababu wakati ulikuwa umeshafika, ilibidi Mungu aende akaseme naye. Kwa hiyo sio mimi nitaenda kumtafuta Mungu. Hapo kuna kitu nataka ndio mkielewe. Sio mimi nitaenda kumtafuta Mungu kwamba nini nifanye. Already yeye aliponiita alijua nataka nifanye nini. Kwa hiyo mimi sihitaji kuanza kutafuta ambacho leo ndio watumishi wengi tunakifanya. Na katika kutafuta nini kufanya ndiko tunakopoteza dira ya mwelekeo wa nini tulitakiwa kufanya. Matokeo yake tunajikuta tunafanya yale ambayo sio, ili mradi nimejisikia kwamba kuna aina fulani ya nitaita hauheni na amani, alafu tunamsingizia na Yesu hapo hapo kwamba nasikia nina amani kufanya hiki, nasikia nina amani kufanya hiki. Lakini kuna ninatambua nini? Kwa hiyo Musa yeye alipo tena, ukiangalia alibishana sana na Mungu, na katika kubishana kwake mpaka Mungu akakasirika. Kitu gani kilimkasirisha Mungu? Kwa sababu alikuwa hajaandaa mtu mwingine, mtu alikuwa ni Musa. Kwa hiyo wewe utakapokuwa umekimbia, mimi nikiwaambia watu kwamba wewe kama umeitwa huwezi kimbia, huwa hawanielewi. Watu wengine wanafikiri kwamba ni Mungu wangu, sijui ni Mungu wa Oak Mission. Huyo sio Mungu wa Oak Mission, ni Mungu wa ulimwengu. Ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hizo ndio kanuni zake. Kwa hiyo ukizijua principles zake, unajua kabisa, unasema kwamba okay, unataka kwenda, wewe nenda na amani. Hautasumbuana na watu. Hata ndio nasemaga mimi siku zote, hata watu wote wakisema wanaondoka kanisani, nasema nendeni na amani ya Kristo. Yule ambaye Mungu aliyesema atakuwa hapo, si anajua mwenyewe atamkamatia wapi? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Nataka kuyatengeneza mazingira ya utumishi wako uweze kuwa steady, uweze kuimarika. Usifike mahali ukayumbishwa na hali na mazingira na watu, maana hayo yanakungoja huko field. Na huko unakokwenda kufanya utakutana nayo, mazingira utakutana nayo, hali utakutana nazo, na watu utakutana nao. Ni kitu gani kitaweza kusimama juu ya kile ambacho tayari unakifahamu? Lakini kama ufahamu, kitasimama na kitakuyumbisha. Kila siku utakuwa unayumba tu. Utakuwa unayumba, unayumba, kesho tutakukuta unaeleza hivi, kesho kila siku utakuwa unakuja unasaza ushauri. Sasa mimi ndio sielewi kukutana huyu anakuambia mimi bwana, mimi nifikiri nitaenda, lakini bwana mimi naona hali ndio sielewi. Bwana kule kanisani ndio hakufai tena mpaka nimesikia kuhama. Hayo yote hayatakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hayatakuwepo. Mimi nina msemo mmoja tu, watu wote waende, hii madhabahu itabaki. Kwa nini nasema itabaki? Kwa sababu ni yeye alisema ijengwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yeye alisema ijengwe. Sasa mimi, wewe ulisema ijengwe, ulisema ijengwe kwa ajili ya nini? Lakini usipoweza kujua, wewe utakuwa unawatazama watu. Kuanzia leo, ondoa macho yako kwa watu.
na ukatazame juu kwake yeye aliyekuita. Yeye aliyekuita ndio mwenye watu, ndio mwenye watu na ndio mwenye aina ya watu aliyokuwekea wewe. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo utajikuta kwamba unafanya kazi kwa moyo uliotulia. Yaani ukisema ile ya kurelax, tena una relax vizuri sana. Ukienda kanisani ukakuta hakuna mtu, usiseme hakukuwa na mtu nikashindwa kuabudu. Wewe ulikuwa mnyama, si wewe mtu, na si uabudu wewe? Kwani siku zote ulikuwa unaenda kanisani kwa ajili ya nani? Wewe ulikuwa unaenda kuwahudumia watu kumbe. Sasa leo futa, wewe mwenyewe unaenda kwake yeye kwa ajili ya kwenda kuabudu. Ukitaka na yeye pia aweze kusema na yeye na wewe katika wakati huu. So kuna mitazamo ambayo inatupeleka tofauti na jinsi ambavyo Mungu anaweza akafanya kile anachotaka kufanya, alafu tunamzuia. Kwa hiyo tunaona kwamba kipindi hicho Mungu alimfuata Musa kule porini mwenyewe, akasema naye na mambo mengine akaendelea. Kwa hiyo aliitwa ama alifatwa kwa ajili ya kuwatoa watu ya wana wa Israeli kule Misri. Na kwa kwetu sisi tunazungumzia kuwatoa watu katika uharibifu kwenye mikono ya shetani, wale watu ambao walioshikiliwa na udunia, watu ambao walioshikiliwa na ulimwengu, watu ambao walioshikiliwa na ibilisi, wakimtumikia shetani bila kujua. Wako watu wanamtumikia shetani bila kujua, wakiwa ndani ya kanisa na wengine wakiwa nje ya kanisa. Kwa sababu kipindi hiki ambacho tulichonacho, injili ya mtu wa kwanza wa kuhubiriwa injili sasa hivi ni mtu aliye ndani ya kanisa. Kwa sababu ndani ya kanisa kumekuwa na hali nyingine ambayo sio nzuri. Kwa hiyo katika hali hiyo sasa ndio ili mimi na wewe niweze kuwafungua macho yao ili waweze kuona mahali waliko kwenye aina ya maisha wanayoishi kuwa sio salama kwao. Sasa hivi watu wanaishi kwenye mazingira hatarishi, lakini hawaoni wala hawajui. Kuna wakati naweza nikakaa mtu anazungumza na mimi nikimwangalia hivi nasikia huruma, alafu ninamwangalia alivyo na ujasiri, ninajiuliza huu ujasiri wake huu umesimamia wapi? Kwa sababu unaona kabisa kwamba huyu mtu sasa hivi jambo lolote likitokea, huyu mtu sielewi ni nini kinaenda kutokea kwake. Lakini unamkuta mwenyewe ana ujasiri na maisha ambayo yuko nayo. Sasa sisi tunabeba hiyo dhamana, alafu ile roho ya wakati ama ya kipindi ya kusudi la wakati inakaa ndani yetu ili kuweza kuwasaidia hao ili waweze kutoka mahali hapa. Tawafungua macho yao waone mahali waliko kwenye aina ya maisha wanaoishi kuwa sio salama kwao, na tuna kazi nzito ya kufanya ambacho kipindi cha sasa, maana shetani amelizubaisha kanisa jangwani na kanisa liko jangwani. Hilo alihitaji hata kuhubiriwa, tunafahamu kanisa liko jangwani, na sasa ndani ya kanisa ndio kwenye kazi. Kwa nini? Kwa sababu wale waliotakiwa kwenda nje sasa wao wamelala, wameshaharibikiwa na wao ndio mateka. Kwa hiyo mnaanza kuwafungua wale wa ndani, ndipo sasa muende kuwafungua wale wa nje, ili waweze sasa kutoka na kwenda kuwafungua wale wa nje. Kwa hiyo shetani amezubaisha watu jangwani, na ndani ya kanisa sasa kumekuwa na kazi nzito, kazi ngumu ambayo haikutakiwa kuwepo saa hizi ama wakati huu wa mwisho, lakini ndio ipo kwa ajili ya kuweza kuitekeleza. Tunatakiwa kupeleka ujumbe, yani kuwapelekea watu ujumbe huu wa wakati wa mwisho. Mimi nikisema ujumbe wa wakati wa mwisho, sina maana kwamba kuna kitu special cha kuweza kusema. Yuyo roho ndio kabeba huo ujumbe. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa ni yeye kumruhusu. Mimi nikisha mruhusu hakuna mtu ataniambia nihubiri nini. Ni sasa nitaambiwa hubiri hiki. Na kile nitakachoambiwa hubiri ndio kimebeba wakati, ndio kimebeba majira. Kwa hiyo utajikuta unaenda na system ya ufalme. Utaanza kutembea kwa kalenda ya ufalme na sio kalenda yetu ya hapa duniani. Kwa hiyo tunaona na sasa kanisa ndio kama hivyo tunavyoona, lakini tunatakiwa kupeleka ujumbe huu wakati wa mwisho, kwa maana kwa maana mtu wa kubeba ujumbe huu wa wakati wa mwisho, kwa maana kanisa sasa kupeleka kwa wale wanaoangamia hawapo. Ndio ambayo tumesema hawapo. Wengine wako hoi, wengine washakimbia, wengine wako kwenye kambi, wako mateka huko, lakini duniani wanasema Bwana asifiwe. Lakini hao tukiangalia Hiyo ndio sura iliyokuwepo na taifa la Israeli. Hata Mungu ndo akawa amemtuma Musa aende akaseme akawatoe kule. Sasa ndani ya kanisa kuna watu hao ambao tukiangalia kanisa ni kanisa la Laodikia, kanisa lile la wakati wa mwisho, ambalo kanisa hili sasa kuna aina ya watu ambao wametajwa wamo humu ndani, ambaye hao ndio tunao ama ndio sisi ama ndio wale ambao tunaokwenda kuwahudumia, ambaye ni katika Ufunuo sura ile ya 3. Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wa 15 mpaka nafikiri wa 18 ama wa 19 inazungumzia habari hizo. Lakini mimi sitasoma, tunafahamu inazungumzia habari ya kanisa la Laodikia na yale mambo ambayo yalikuwa yanatendeka ndani ya kanisa na aina ya watu waliokuwepo ama aina ya vitu vilivyokuwa vimewashikilia watu. Cha kwanza kilikuwa ni watu kuwa vuguvugu, ambaye sasa ukiangalia hapo anasema na kwa malaika wa kanisa la Laodikia, kwa maanake malaika wa wakati huo kaseme hivi. Kwa hiyo sasa unakuta hao ndio hizo roho. Haya ni makanisa yaliyokuweko kabisa, lakini kuna malaika ama niseme kwamba kuna roho zilikuwa ziko kwenye kutazama, kufuatilia, kutendea kazi yale ambayo yalikuwa yatakiwa kutendeka. Na taarifa ndio hizi sasa tunazo kwenye kitabu cha Ufunuo cha makanisa hayo ya majira wakati huo, ambapo makanisa hayo yalionekana kuwa ni kielelezo kama jinsi ambavyo taifa la Israeli kuwa kielelezo kwa kanisa. Na haya makanisa yakawa ndio kielelezo. Sasa hao ndio malaika ambao walikuwa wanatenda wakati huo. Kwa hiyo tunaona ya kwanza ilikuwa ni vuguvugu, walikuwa na vuguvugu. Lakini ya pili ni watu ambao walikuwa wanajiona ni matajiri, wametosha, wana kila kitu wanavyo. Kama jinsi ambavyo tukiangalia majira haya kanisa, nani unaenda kumhubiria injili leo hawataki tena. Kila mtu anataka kusikia yale anayotaka yeye. Kwa hiyo kile ambacho kinachotakiwa kusikilizika, yeye anakwambia mimi ninacho tayari. Lakini je, kweli anacho hicho? Kujiona kwamba ni tajiri lakini kumbe sio. Lakini pia ni watu walioonekana kwamba hawahitaji ile kweli ya Mungu, wametosheka kwa namna fulani, sio wahitaji. Na kanisa la leo limejionyesha dhahiri kwamba sio wahitaji. Lakini kama kuna kanisa linaloishi maisha ya kuangamia, ni kanisa ambalo tuliko nalo sasa. Ndio kanisa linapotea hili. Linapotea kwa sababu limejiona kwamba halihitaji neno la kweli, halihitaji kitu. Lakini pia ni kanisa ambalo watu wameona kuwa hawa watu ni wanyonge, walikuwa wanyonge hawa, lakini wao wakijiona wako sawa. Ndio kanisa la leo. Kanisa la leo tu wanyonge katika ulimwengu wa roho, kwenye maisha ya kiroho, maisha ya rohoni, tumechoka sana, tumedhoofika sana. Yaani ni basi tu, ni neema, lakini hatufai. Lakini watu wapo, unaona wanatembea kwa barabarani, nafikiri wako, lakini ukiwatafuta kwenye ulimwengu wa roho ndio unajua kama hawapo. Sasa tusitafutane hapa duniani kwa kusema Bwana asifiwe, tutafutane kwenye ulimwengu wa roho, tuonane huko, maana huo ndio ulimwengu wetu, mahali ulianzia na ndiko mahali tulirejeshwa, na utambulisho wetu wa kuonekana ni katika ulimwengu wetu wa rohoni. Yaani nikisema ulimwengu wa rohoni, kwa ufalme wa Mungu wetu na Baba yetu. Sasa inatokea kwamba sisi ni wanyonge sana kiasi ambacho hatuna uwezo wa kufika kupanda, yaani tuko chini sana, japo tunajiona kwamba tunafaa, tunajiona kwamba tuko sawa, kwa sababu tuna kelele nyingi za nje, lakini ndani hatuna nguvu inayotuwezesha sisi kupanda na kupenya malango ya adui. Lakini pia ni watu wenye mashaka tele, ni watu ambao wana mashaka, ni watu ambao walikuwa wana mashaka. Anasema ni wenye mashaka. Kwa hiyo wenye mashaka ni watu ambao leo unaona watu wanasema Bwana asifiwe, lakini pasua mioyo yao ndio utajua ni watu ambao wana mashaka, hawana uhakika pia hata na huo wokovu walionao. Yaani ni mtu ambaye akisikia tu kwamba Yesu anarudi leo, moyo utafanya pa, moyo utapasuka. Kwa nini moyo utapasuka? Kwa sababu una mashaka. Kwa sababu sasa akija mimi naenda. Na ni watu hao hao ambao kila siku wanahubiriwa, wanaambiwa ungamaneni na dhambi zetu. Biblia imesema tuungamanieni sisi wenyewe kwa wenyewe, ungamanieni.
Nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Lakini watu, mtu anasema hivi, mimi kweli kabisa niende kwa mchungaji Fiso nikamwambia kwamba nilizini jana, atanielewaje? Na mimi ndio nakaaga pale mbele, mimi ndio nafundisha Sunday school, nitaenda mwenyewe mbele za Mungu. Hizo dhambi haziondokagi, hizo haziondokagi. Sasa ni hawa watu ambao tunasema ni kanisa, ukimkuta nje Bwana asifiwe, akisimama madhabahuni anahubiri, huko ndani mfanyie tu hivi, Yesu anakuja, ndio utaelewa kwamba kukoje kote. Ndio mimi nasema hivi kwa sababu ninafahamu. Na mimi nasema kitu ambacho mimi nilifanya. Mimi nilifika wakati huko nyuma, mimi nasema mambo ya huko nyuma, yani inategemea. Nikiamua sema nasema. Mimi nilimtafuta mentor wangu nikaungama. Kuna mtu anaelewa mimi